Nitumie fursa hii kutoa pole kwa Wanasolwa wote kwa ujumla kwa msiba huu mzito ambao umetufika sote. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga amezungumza ni namna gani ambavyo changamoto za kuondokewa na ndugu zetu wa karibu katika hali kama hizi za ajali zinashtua. Ni kwa sababu tu kifikra unakuwa ulikuwa hujajiandaa. Ukiuguza unaweka 50% kwa 50% kwamba maradhi yanakupona au yanaweza ukatangulia. Lakini mtu ambaye ametoka mzima alafu baadaye ukapata taarifa kwamba kuna ajali ambayo ilitokea, kwanza unapata mshtuko, lakini pili ile hali ya kukubaliana na ile hali, kwa sababu hakuna kuondokewa ambako ni kurahisi.
Tuseme sisi kama Chama cha Mapinduzi tulipokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa, kwani ndugu yetu Awadhi amekuwa rafiki yetu wa karibu, lakini kiongozi mwema katika chama chetu na hasa katika kata hii ya Solwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuamini kwa sababu kifo hiki ni cha ghafla. Tunaamini misiba yote inauma na vifo vyote viko sawasawa, kwa sababu umauti ukimfikia mtu haina utaratibu, inategemea kila mmoja ameondoka kwa namna gani. Lakini niseme sisi kama Chama cha Mapinduzi tulishtuka kidogo, kwa sababu pia kwa mwaka huu aina ya mchakato tulionao ndani ya chama, lakini na serikali kwa ujumla. Lakini kibinafsi naomba nitoe pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa chini ya mwenyekiti wetu kaka yetu Mabala, anawapa pole sana. Leo tungeungana naye hapa, lakini na yeye ana dharura ya kuuguliwa na mzazi wake. Lakini kwa niaba ya katibu mkuu wetu Dr. Emmanuel Nchimbi alizipokea pia taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, ukitegemea kwamba nimesema kuna mchakato unaoendelea kwenye chama. Kwa hiyo jina la ndugu yetu Awadhi ni mojawapo ya majina yapo kwenye mchakato na yako mezani kwa katibu mkuu. Kwa hiyo ninaamini ndugu zangu wote mnaamini ni namna gani na tuko kwenye wakati wa aina gani. Binafsi mimi Awadhi ni kaka yangu na alikuwa rafiki yangu pamoja na waheshimiwa madiwani wote, lakini alikuwa ni rafiki kwa sababu alikuwa akifika Shinyanga hawezi kuondoka bila kunisalimia.
Niaba ya familia niseme nawashukuruni sana ndugu zangu wote mliofika hapa kwa ajili ya kushiriki msiba huu na kwenda kumtunza mdogo wetu kwenye nyumba yake ya mwisho ambayo sasa hivi tutafanya zoezi hilo. Awadhi alikuwa diwani wa kata ya Lupsalu, samahani Solwa. Nimevurugukiwa, samahani sana. Tangu jana sijapata usingizi nikimfikiria sana, kwa sababu wakati anatoka hapa Solwa kuja Shinyanga alinipigia simu kwamba mimi nataka nije nikuone, lakini nina shughuli ndogo, baada ya hapo nije nikuone. Sasa nadhani alikwenda wakati anarudi kuja kutaka kuniona ndio ajali ikawa imetokea.
Hivi vitu visitudanganye tukaondoka duniani katika hali ambayo ni mbaya. Tazawadu fa inna khaira zadi taqwa, fanyeni zawadi ya kwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu, na zawadi iliyo bora ni ucha Mungu. Tumsalie Bwana Mtume. Mwisho kabisa, tuepukane na utamu wa dunia. Tuepukane na nini? Utamu wa hii dunia hauishi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.